Tunaweza tukasema ya kwamba hakika Yanga wameweza kushangaza ulimwengu kwamba lolote linawezekana. Ilikuwa ni ngumu sana kwa klabu kutokea nchini Tanzania kuweza kupata ushindi kwenye uwanja wowote wa ugenini, lakini hilo limewezekana kwa wananchi Yanga mara baada ya kuweza kuwabamiza goli 2-0 Rivers United ya pale nchini Nigeria, ambapo tulishuhudia wananchi Yanga wakiwa ugenini na wakiweza kupata ushindi wa mabao 2 kwenye uwanja wa ugenini. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wameweza kuiheshimisha Tanzania, lakini pia Yanga wameweza kuonesha ukubwa wa klabu yao na kuweza kusema ya kwamba lolote linawezekana kwenye mpira, na ndicho kitu ambacho wananchi Yanga wameweza kukifanya. Ni hapo siku ya jana Rivers United waliweza kuchabangwa goli 2-0 dhidi ya wananchi Yanga, magoli pekee ambayo yaliweza kufungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Hayo magoli yaliweza kuwasababisha basi Yanga kuweza kupata alama 3 kwenye uwanja wa ugenini, na hivyo basi kutoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 2-0. Lakini haijaishia hapo tu, tuna imani kabisa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wananchi Yanga watafanya vizuri zaidi kwenye mchezo wa marejeano, kwa sababu kama ilivyo kawaida kila timu lazima icheze nyumbani na ugenini, lakini Yanga wameweza kumaliza shughuli ugenini pale nchini Nigeria, lakini hivi sasa ni zamu ya kucheza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wiki inayofuata. Hakika Yanga wameweza kuonesha ukubwa wao kwenye soka la Tanzania na kusema ya kwamba lolote linawezekana kwenye football, na hicho ndicho kitu ambacho wananchi Yanga wameweza kukionesha mara baada ya kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini, kitu ambacho hakijazoeleka kwenye klabu kutokea nchini Tanzania kuweza kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini. Hakika Yanga wameweza kuonesha ukubwa walionao na kusema ya kwamba kwenye football chochote kinawezekana, na ndicho kitu ambacho wananchi Yanga wameweza kukionyesha. Hakika Yanga wameweza kuishangaza Tanzania, lakini pia tunaweza tukasema ya kwamba kwenye mpira lolote linawezekana. Yanga wanahitaji sare aina yoyote ile kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanahitaji pia ushindi kwenye uwanja ugenini pale nchini Morocco kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini wananchi Yanga tunaweza kusema mpaka hivi sasa shughuli imemalizika, wanaingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni rekodi kubwa kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Yanga, kwa sababu ni miaka mingi sana tokea wameingia kwenye hatua hiyo, lakini hivi sasa wameweza kutinga hatua ya nusu fainali, tunaweza tukasema hivyo kwa kile ambacho wameweza kukionyesha hapo siku ya jana. Unadhani Yanga ataweza kubeba kombe la shirikisho barani Afrika? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako ili usipitwe na taarifa zote za michezo pamoja na burudani.